Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Info Channel, pole pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele, Bizman inakuwa imekaa safi kabisa. Bana, leo moja kwa moja tumefika kwa bondia Amos Mwamakula. Hili ni moja ya jina ambalo kwa siku za hivi karibuni limekuwa maarufu sana kupitia mitandao ya kijamii, na hii inakuja kutokana na ile hukumu tunaweza tukasema ambayo tayari imetoka. Amos Mwamakula dhidi ya Azam Media. Na jambo kubwa tunafahamu sasa hivi Azam ametangaza kujiondoa kuonyesha live matangazo moja kwa moja ya mchezo wa ngumi, sababu ikiwa ni kesi ambayo ilikuwa mahakamani na aliyepeleka kesi hii mahakamani ni huyo hapa tupo naye, Amos Mwamakula. Bana, mambo vipi?
Mambo poa kabisa brother, asante kwa kuja kunitembelea na kufanya mahojiano na mimi. Aliyejitoa ni Patrick Kaimele, Azam Media Limited amekubali na tufanye mambo, atoe mzigo. Lakini mshtakiwa namba 2 Patrick Peter Kaimele, na sio kuondoa tu ngumi, wamuondoe na yeye, itakuwa vyema zaidi, anachafua brand ya taasisi kubwa kama ile.
Okay, sawa. Ni moja ya sakata ambalo limeibuka kwa siku za hivi karibuni. Kwa yule ambaye amelitazama kwa siku za hivi karibuni na alikuwa hajui kwamba lilikuwa vipi, lilianza muda gani?
Hii ilianza mwaka 2021. Yes, baada ya kuona mawazo yangu nilopeleka yanatumika na tulielewana na uliniahidi na message na ushahidi, kila kitu kipo. Basi nikaona nipeleke COSOTA. COSOTA kaangalia akasema common idea. Common idea ni mawazo mfanano. Una Ganga TV, mimi sina TV, afu nikuletee wazo. Ukaniambia mawazo yamefanana, mawazo yatafanana manake kuna hichi na hichi kilichofananishwa, kilichofananishwa hichi hichi kiko wapi? Na vyote nilikuachia wewe, nikaona hapa mahakama inahusika.
Okay, sawa. Asili ya ili jambo lilianza vipi? Yaani mpaka tunafikia kupelekana mahakamani, lilianza vipi? Yaani hii idea uliishia na nani? Ni Azam Media ama alikuwa ni nani?
Wazo nilifikiria mimi mwenyewe, nikakaa nikaandika proposal na watu wangu walinisaidia baadhi. And then nikaona ili wazo sijapeleka DSTV wala sijapeleka Star Times, nikaona Azamu ni watu wetu wa Tanzania wetu, wanawekeza ni Watanzania wenzetu, ili ngoja nilipeleke kinyumbani nyumbani iliwe bora zaidi. Tanzania, East Africa, kama unavyoona ngumi zimekuwa Tanzania na East Africa, na game plan ilikuwa hadi Afrika nzima, kwa sababu mimi na connection kote. Kwa sasa wanaishia hapa hapa East Africa, sijui nani kapigana na nani tu akiduku, sijui na nani wa Kongo, bado yani hawajafikisha hata malengo ambayo nilikuwa na dhamira na mimi. Kuachana na hayo, hukumu imeshatoka. Unaelewa Tanzania kuna mihimili mitatu: Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bunge na mahakama. Sasa mabondia walikuwa wanalalamika waelewi kesi ni unajua wivu tena. Mimi mwenyewe nimepigana ngumi, nimekuwa promoter, nimekuwa matchmaker, nimekuwa kiongozi wa chama cha ngumi TPBRC. Kwa hiyo boxing is my life. Kwa hiyo mimi najua mabondia wanaumia kiasi gani, lakini walikuwa hawajui kilichosababisha mimi kupewa hicho. Sio Azam kutokuonyesha, ile ni mambo tu ya maelewano. Watie mzigo, tuelewane, niwauzie wazo, ngoma iendelee. Alafu TV kama yeye kaperform kiwango hichi cha kukuza ngumi, DSTV yupo, Star Times yupo, umenielewa? Waandike maproposal, mapromoter wapeleke. Mimi mbona sijaenda kumfuata DSTV wala Star Times kwa sababu nilikuwa sina mawazo naye, lakini kutokana na hii shughuli na hii, mimi nitaenda kumpa content to DSTV na Star Times.
Sasa hivi jambo ambalo linazungumzwa ni kuhusiana na Azam kutumia idea yako. Watu wanajiuliza idea ni upande gani ambapo Azam walikopi ile idea yako, ama ni mfululizo wa kipindi kizima cha Vitasa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, zote zile zilikuwa ni idea yako?
Yaani kuanzia vitasa mwanzo hadi mwisho, ule mtiririko wa mahojiano, proposal kwa indama, pambano nje. Alichofanya ikaita mapromota, akawaelezea ile kwa yameandikwa kwenye proposal na andae. Basi Boxing Kazi Kazi Promotion kwa nini hajamuita? Kwa hiyo alidhamiria kuiba. Umenielewa? Afu huyo mwizi ulimwacha atumie, akamue maziwa ng'ombe, achune ng'ombe ngozi ale, lakini kakamatwa na mifupa. Bwana, hii mifupa ng'ombe huyu wa kwako, ndo tulimpata kwako, ndo ule ulimleta. Jamani, tukae tuyaseto kimya kimya. Kuna kipengele mahakamani kinaitwa mediation. Kabla ya kesi kuendelea, mkae chini mzungumze, mmalizane. Aligoma. Umenielewa? Sasa nimetoa ushahidi wangu na hivi vitu vingine Mahakama ishatoa hukumu. Nimeomba bilioni 1, nimepewa 250 na gharama za kesi kwa kama milioni 80 zitafika. Wanipe langu tukae chini tuzungumze, ngumi ziendelee, wala kijaribika kitu. Kabla sijabadilisha mawazo kumfuata DStv wala Star Times. Tunajua wamekamata ligi kuu, umeelewa, na boxing wataka kama wakae na mimi mwanzilishi ni wape mtiliko akinivuruga mimi nenda DStv huko.
Mwanzoni wakati unaitengeneza hii idea na kuwafuata Azam, mlikuwa na makubaliano gani? Yani makubaliano gani ya mwanzo mlikubaliana, lakini mwisho wa siku ukaona mbona kama makubaliano yanaenda tofauti na jinsi ambavyo tuliyapanga?
Walinipa ahadi kwenye message na email zipo. Wakanipaga matangazo ya TV, nikaandaa event yangu, niliweka tena Ama Pro, mapambano ya Ama maacha Ama Pro matatu menikadi nikacheza mwenyewe. Walikuwaje ku stream live, wakaleta maneno uongo uongo, watu tuje ku stream sijui nani kakataza, kati vibali vyote nilikuwa navyo. Sio issue, nilifanikisha zoezi langu likaenda vizuri, mikataba ninayo, ndio hiyo niliyoshindia. Mpeleka tena wazo jingine, bwana tufanye hivi vipindi na umtiliko uendelee hivi hivi. Kuwa mvumilivu itakupa nafasi. 2020 proposal imepita. Kipindi hicho mkurugenzi wa michezo Patrick Kaemela akanipa matumaini, ngoja nimsubiri. Naanza kuona mtiririko wa vitu kama vile nilivyoviandika mimi. Tena walichokuwa nakosea, kuna baadhi watu wao walivyokuwa wajinga, hawajui kuona mabondia wanapokaa. Kuna bondia yetu Walidi Manje, bwana uko na bondia mmoja anaitwa Walidi Manje, anakaa wapi? Na yeye wananitafuta mimi tena. Kwa hiyo hiyo ni mistake ambayo walifanya. Nikawa naelekeza endelee wafanye ili nikabilishe ushahidi. Basi nashukuru Mungu, mahakama imenitendea haki. Yes, kwa mujibu wa mtazamo wa mahakama imetenda haki kunipa hiyo hela. Wakawa nitafutwa niingizie langu niwauzie wazo, basi niendelee na mawazo yangu mengine.
Okay, sawa. Limefanyika jambo hili hapa, lakini juzi kulikuwa kuna mkutano wa mabondia wenzako ambao walikuja kulizungumzia ile sakata, lakini nilisikiliza kwa umakini, wengi walionekana kukutuhumu wewe kwamba una namna ya kutaka kuwarudisha nyuma mabondia wengine wa Tanzania kuhusiana na hii kesi ambayo umeipeleka mahakamani. Ukikutana na hoja kama hizi hapa, unatengeneza picha gani katika akili yako?
Kwa sababu mimi nimepigana ngumi, nimeanza ngumi kupigana miaka 17 mpaka 34 nimepigana hadi dakika hii nimepumzika. Najua akili za mabondia hawajauliza kitu, alafu walichobugi kuna mtu kawapampu, wamepewa 50,000 50,000, nasikia waite waandishi wa habari wawape nauli wazungumzie hilo swala. Alafu kile ni kikao haramu. Boxing, umeona kuna chama cha maamuzi. Maamuzi akiongea anaongea mwenyekiti wa waamuzi na katibu. Chama cha mabondia sio mabondia wakusanyana. Yaani pale ni chama cha mabondia, kumbe hawakupewa kibali chochote. Wameenda kulopoka. Kwa hiyo mwenyekiti wa chama cha mabondia alijielezea vizuri, Jafet Kaseba. Na kuheshimu sana brother, umeongea kitu nimekuelewa. Waangalie hatua tu mabondia kulopoka vitu kama vile wamepewa hela huko walopoke. Vizuri wamenisaidia mimi, lakini kutokuheshimu chama cha mabondia inabidi wahesabu wangapi, funga leseni zao za kupigania ngumi basi. Wawe na adabu, waandike barua za kuapologize. Barua hata akiandika waandishi waandishi wa habari hivyo hivyo, bwana, hatua tuliyofanya sisi sio nzuri, kwa sababu wameongea maneno mengine wameona sifa wenyewe. Kumbe kama mtu mmoja kaongea, okay, mwana tutamtafuta tumpige ngumi. Sasa mimi bondia utanipigeje ngumi tena mtaani? Nimegongwa na bodaboda nikisema nimepigwa na mtu fulani, kesi. Kwa hiyo ni huruma tu, ni kuwahurumia kwa kweli, kwa sababu mabondia ni watu ambao wengi hawajasoma, elimu hawana, tofauti na sisi, umeelewa. Mimi nimetembea Ulaya kidogo, Kiingereza cha ujanja najua, kutembea nao elimu. Nashukuru kidogo elimu yangu kubwa ya dini pia, nimeokoka na mpenda Yesu. Na haya mambo yenyewe ya kesi yaliyokuwa naenda, nilikuwa naomba na sali, nasoma mistari yangu ya Zaburi, maisha yanakwenda. Taasisi kubwa kama hii haiwezi kushinda kirahisi mjomba. Yeah.
Na ni njia zipi sasa ambazo uliweza kuzitumia? Kwa sababu tumeona wengi walilaumu, wachambuzi wakubwa kupitia mitandao ya kijamii walikuwa wakitumia clip zao na kutoa maoni yao, wengi wakisema kwamba elimu kwa mabondia Tanzania ni kitu ambacho kinahitajika sana. Unaonekana ni mmoja kati ya mabondia ambao unajitambua, pia umetujuza kwamba umesafiri sehemu mbalimbali. Kwenye hii tasnia yenu hapa mabondia, unahisi ni wapi ambapo wanafeli?
Sasa hivi tunaona press kama hizo zinaandaliwa, wengi wakizungumzia kuhusiana na kukosekana kwa Azam na jinsi ambavyo kutakwenda kuathiri maisha yao. Ni kipi ambacho kinakosekana kwa mabondia katika upande wa elimu?
Ni viongozi kwanza, kosa kubwa kwa viongozi. Mtaruhusuje mabondia dakika hujachukulia hatua yote? Kwa hiyo kiongozi kwanza atakiwa achukue hatua, natakiwa kiongozi ndio ufanye maamuzi. Mabondia wamejikusanya, wamelopoka, wamechafua tasnia. Ngumi haziwezi kwa. Afu afadhali ingekuwa anaongea maneno hakima. Wanaongea maneno kama sijui nani anapigana nani. Umenielewa? Ndio maana mabondia wenye akili waliitwa wakapewa hadi hela wakagoma. Wale wote uliona pale, kuna mtu kapewa hela. Sasa kama kawadhulumu wenzie hela zake, sawa, shauri zake. Lakini watu wote wamepewa pale 50,000 50,000, bwana nendeni hizi mkaongee. Sasa sijui kuna mkawapa wenzie hela au hajawapa, na waandishi wa habari nani najua kapewa hela. Mimi naelewa wala sina shida. Wewe ukupewa, najua ukupewa hela. Taarifa zako ninazo, lakini aliyepewa ni nani najua, alipublish, lakini haisaidii. Kitu kinaitwa mahakama ndio muhimili wa mwisho wa kutoa hukumu. Kwa hiyo mahakama ishatoa hukumu. Jamaa watie hela tumalizane. Kwanza mabondia walikuwa wanapaswa wajifunze one eyes katika ngumi, kumbe kuna bondia mwenzetu genius kama Floyd Mayweather. Ana promotion yake, taasisi yake ndio tajiri. Sasa mimi naenda kuwa tajiri au mabondia watapigana wiki mbili tatu, kapigwa hapo kapotea, anakuja wanaomba misamaha wengine humu tunawaona. Maana nazo hadi sauti wengine hapa nimeongea nao, wameomba msamaha kutumika, ndo akanieleza sisi tumepewa hela na fulani. Kaona haya kama fulani kawapeni hela muongee, sio mbaya, kazi kwenu.
Okay, sawa. Sasa tukiwa tunamaliza hapa, wito wako kwa mabondia lakini pia kwa taasisi ambazo zinatumia idea za watu bila kufata sheria na taratibu, wito wako ni upi?
Ili ni fundisho kwamba kuna ndugu zetu mmoja hatutaki kumtaja, ni kiongozi mkubwa wa serikali, iliibwaga nyimbo yake akalipwa naye mabilioni. Kwa hiyo bondia nayo ngumi zimekuwa sasa hivi ndo analipwa hii hela ndogo, angalau hata angepewa hata bilioni 5 kidogo. Hiyo lopewa, wakae na mimi chini niwauzie wazo. Alhamdulillah, itakuwa fundisho kwamba hivyo watu waache kuiba hakimiliki. COSOTA zipo. Asante COSOTA kwa kuangalia common idea. Kwa sababu ndo macho yao walioangalia, ni wazo mfanano kweli, wamenisaidia. Mahakama imeangalia huku na huku, kweli imenitendea haki, kunipa haki tu peke yake, hata kama sio hela niliomba, tayari washanitendea haki. Kwa hiyo asante mahakama, mahakama imesimama. Asante COSOTA na asante TV yako pia kwa ajili ya mahojiano Ganga TV.
Kumekuwa na kawaida watu kuchukulia kawaida tu mambo yao. Kuna issue inaitwa COSOTA. Hii ni sehemu ambayo ukiwa na idea unakwenda kuisajili. Ni kipi ambacho kilikufanya ni wakati unaandaa hii idea na ukaamua ukimbilie COSOTA kuisajili? Uliwahi kutarajia kuna siku haya mambo yatakuja kutokea?
Mimi na maono, nasali naomba Mungu, yani nakuwa na maono. Nishaibioga vitu vingi, vingine sitaki kuvitaja, utabishwa hapa, utaonekana nifunguliwe kesi tena na ushahidi huu wa maneno. Mimi Tanzania nimeanzisha vitu vingi na vitu kama vitatu. Sikusajiliki hivi vistori za kijiweni na kama na kuna hii ikianzisha ala. Naisikia radio fulani imetoka. Hii si nilipeleka mimi. Kana kausha, kwa sababu mimi nimetembea Ulaya na vitu vya Ulaya vingi. Hii boxing yenyewe bado haijafika hata 20% ninayotaka mimi. Mimi wanipe langu tawaonyesha na stream live Ulaya. Sijui nani anapigana na connection kote. Umenielewa? Mimi naongea na Lee William humu kwenye Instagram humu, kwenye WhatsApp face to face tunaonana. Uingereza nikienda naonana naye na train gym yake. Umenielewa? Lennox Lewis humu naongea naye. Umenielewa bwana, mimi promoter wa Afrika hivi na hivi na hivi. Maneno akinishinda naingia Google Translator na translate kidogo. Maisha yanakwenda. Kwa hiyo mabondia namna hiyo hamna. Unakuta bondia anapewa mkataba hapa, pambano la dola 10,000, anaenda kusaini dola 3,000. Tulisikiaga bondia kapigana dunia nzima, tumeona kashinda. Kumbe mkataba umechakachuliwa kukosa Kiingereza tu. Kwa hiyo mabondia wajiongeze, waende ma British Council huku. Kuna mwingine ndugu yangu wa Magomeni sijui la Sisimba yule aende akajifunze pale. Apate mwanga.
Mchawi Kiingereza.
Mchawi Kiingereza.
Vipi, kuna management nyuma ambayo inakusimamia kuhusiana na hii mipango yote?
Mimi ni mkurugenzi wa promotion inaitwa Boxing Kazi Kazi Promotion. Ukistream YouTube utaiona, Instagram utaiona. Kutokana na maono yangu na mimi naenda sasa hivi nakaribia kuzeeka.
Nikaamua nianzishe kitu ambacho kitasaidia Watanzania na Waafrika kwa ujumla. Mimi na maono kwa sababu moto nilivyopitia ni meneja kunimanage, sihitaji meneja mwenye hela, nahitaji meneja kwanza mwenye akili kama mimi, ambayo sio tu bwana hela hii, ajui bwana hela hii kale chips, si kama kumbe vyakula vyenyewe unavyonigaia hela ni kale, havitakii kula kwa mtu mwana michezo. Kwa hiyo management umpate mtu mwenye high IQ. Kuna watu nilijaribu jaribu kuwaona wana high IQ ya boxing, kama Mafia Boxing Promotion wanajitahidi, ambao nilikuwa kama mshauri kidogo mpaka alipofikia hapa wamepiga hatua. Mafia Boxing wako vizuri. Kwa hiyo management yenyewe yote ni hela. Mimi the end of the day nigaie mzigo wangu, nitapiga mechi moja ya kustafu, naanzisha promotion yangu.
Bana, niseme asante sana kwa wakati wako.
Asante kabisa na wewe kwa kupoteza muda wako kuja kufanya mahojiano na mimi.
Sawa bana, hii hapa inaitwa Gangana Info Channel. Unatupata kupitia YouTube channel, lakini pia kupitia Instagram, jina ni moja tu, Gangana Info Channel. Tufuate huko kwa sababu jukumu letu ni moja tu, kujuza kuhusiana na yale matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kupitia maeneo mbalimbali. Mimi naitwa Jackson Jambele, Bizman na komeka safi kabisa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.